Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Hata nena kwa habari zake, bali ni kwa ajili ya Bwana. Sasa mimi huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yangu, alafu mimi nafanya kwa ajili yangu, nanena kwa ajili yangu, sio Roho wa Mungu. Yeye hafanyi wala haneni kwa shauri lake mwenyewe, bali anasema na anafanya kwa ajili yake Mungu. Na anafanya hivyo kwa sababu kazi yake amepewa moja, kutuongoza na kutuingiza kwenye kweli yote. Kazi aliyonayo ni kutuongoza na kutuingiza kwenye kweli yote. Pasipo yeye kutuongoza, hakuna mtu anaweza kuingia kwenye kweli yake Mungu. Hakuna. Sasa ukiangalia unaona hata wakati ambapo Mungu alipotaka Joshua aweze kupakwa mafuta, Joshua alipotakiwa kupakwa mafuta, kitu ambacho Mungu, yani Musa alipotakiwa amwachi, yani amkabidhi Joshua, kitu ambacho Mungu alizungumza na Musa, alimwambia Joshua ana roho ndani yake. Ana nini? Ana roho ndani yake. Kwa manake ni kwamba kile ambacho kilitakiwa kiwepo ili basi ndio kile kinachotakiwa kufanyika kifanyike, kilionekana kipo ndani ya Joshua. Already kilionekana. Ndiposa Mungu akasema na Musa hivyo. Ukisoma sura ya 27 mstari wa 18 utaona anasema hivi. Sura 17, sura 27 mstari wa 18 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mtwae Joshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu aliangalia kwa Joshua ama kwa watu wale, aliangalia ni roho gani iko ndani ya watu. Na ukiangalia kina Joshua na Kalebu ndio walienda wakarudi na taarifa nzuri walipoenda kukagua kule. Lakini kuna watu ambao walikuwa ni watendakazi, lakini walipoenda walirudi na taarifa mbaya. Lakini sasa anasema roho iko ndani yake. Yaani kuna roho inayokaa ndani ya huyu mtu. Sasa roho zinakaa ndani ya wanadamu. Lakini swali ni roho gani inayokaa ndani yangu mimi? Hapo ndipo napotakiwa kujiuliza, kujihoji na wewe ukajihoji. Roho gani inayokaa ndani yangu? Utaambiwa mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima, sehemu ya heshima yako, kwa sababu roho tayari ya utendaji ilikuwa imeshawekwa ndani yake, iko. Kwa hiyo sasa heshima aliyokuwa nayo Musa ndo alitakiwa awe nayo Joshua. Kwa hiyo sasa Musa alitakiwa aachilie hiyo heshima sasa, ili watu utiisho upate kuonekana kwa Joshua, watu waweze kumwogopa Mungu kupitia Joshua. Sema weka mikono juu yake, sehemu ya heshima yako aweze kuipokea, ili mkutano wote na wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama mbele ya Eleazari kuhani, naye atamuuliza kwa hukumu ya ile Urimu mbele ya Bwana. Kwa neno lake watatoka na kwa neno lake wataingia, yeye na wana wa Israeli wote pamoja naye mkutano wote pia. Unaona? Sasa tunapozungumza habari ya roho ni vizuri tukafahamu kuna vitu ambavyo hauta struggle navyo wewe, kwa sababu kitu utakachohakikisha, utahakikisha kwamba roho wa Bwana anakaa ndani yako. Hakikaa ndani yako, roho saba zitakaa.
Zikikaa yeye ndo watenda kazi pamoja naye. Zitakuwa active na zitafanya kazi. Na zikifanya kazi ndani yako, utaona sasa unaanza kuishi aina fulani ya wokovu. Sio ule wa aina fulani uliobeba mashaka, hofu, mara hivi, kutokuamini na kadhalika, na misukosuko mingi tu ambayo inasababisha ama imesababisha kila siitwapo leo mtu anajikuta mara ameanguka, mara amefanya hivi, mara amemwacha Mungu, mara ameona shida zimezidi, anasema wai, mambo gani haya, mimi ngoja nikatafute pesa kwanza. Mwingine akasema ngoja nikatafute pesa kwanza ndipo nikamtumikie Mungu. Sasa hayo yote yako kwa sababu inategemea. Sasa sijasema kwamba ni makosa kutafuta pesa, hapana, si mtu anaenda kufanya kazi. Lakini asihusishwe Mungu na masuala ya kazi. Swala linalotakiwa hapo ni kujua namna gani ya kuweza kubalance yale yanayonihusu mimi na Mungu. Sio kusema ati kwamba Mungu wewe kaa pembeni sasa. Haya, nimesema kaa pembeni. Leo nasema naenda kutafuta pesa kwanza, nikimachapa hata ndo nitakuja. Alafu kesho yeye unayesema kaa pembeni akakuchukua. Akasema oh, I see. Ngoja nikuchukue. Utazitafutia wapi hizo pesa sasa? Huko ulikokwenda ama ni nini? Kwa hiyo ni namna gani ya kuweza kubalance hivi vitu ndicho tunachokitafuta. Sio kuona kwamba ni nini kitaachwa alafu nini ndio kifanye. Kazi kufanya ni muhimu na ni lazima, maana ni maisha yetu. Na Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Lakini na Mungu naye pia ni muhimu, maana ni sehemu ya maisha yetu ya wokovu, kwa sababu hatutamuona Mungu tusipokuwa nao. Na maisha yetu yako hatarini kila itwapo leo. Ukiiona siku unamshukuru Mungu kwa sababu unaweza ukalala ukaenda moja kwa moja. Lakini Kumbukumbu sura ya 4 anatuambia nini? Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 8 anatuambia hivi. Tena yes, sura ya 4 mstari wa 8 anasema tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Mstari wa 9. Lakini neno la kwanza hapo ni jihadhari nafsi yako. Lakini jihadhari nafsi yako. Hiyo namba 1. Namba 2, jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. Yaani hiyo roho uilinde kwa bidii, maana ndio maskani yake. Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakiondoka moyoni mwako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako. Uliyoyaona kwa macho yako yasiondoke moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Kuna pointi ya muhimu sana hapa, ndio nataka nikamalizie nayo. Pointi ya muhimu sana. Point namba 1 ambaye ni ya muhimu ambaye tumeiona ni kujihadhari nafsi. Hiyo ndio point namba 1 ambayo tumeona ni ya muhimu sana, ambayo anasema ama imetamkwa hapa. Pointi ya pili tumeona ni kulinda roho. Tena hii pointi ya pili imewekwa na msisitizo wake kwa bidii. Kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu hayo ndiyo makao yake. Point namba 3, usisahau mambo uliyoyaona kwa macho. Usifanye nini? Usisahau mambo uliyoyaona kwa macho yako. Point namba 4, hakikisha hayaondoki moyoni mwako. Kwa manake yasiondoke. Hiyo ni point namba 4. Yasiondoke moyoni mwako kabisa siku zote za maisha yako. Point namba 5 ambayo ndio tutamaliza nayo ni kwamba uwafundishe. Point namba 5 ni uwafundishe watoto wako. Yani uwafundishe, uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa maana wajukuu zako. Sasa hii tunajifunza nini hapa? Tunajifunza generation.
Generation, kizazi kinachotakiwa kujua kile ambacho mimi nimekijua na kusimama kwayo. Sasa ndio pale tunakuja kuanza kupata points. Wokovu wetu umeonekana umekaliwa ama tunakalia kuti kavu hewani, kwa maanake halija kuwa connected na mti wake. Sasa hilo ni tatizo. Leo wokovu unaonekana kama vile hauna msingi, na hata shetani anajipatia nafasi nzuri tu ya kuugandamiza kwa sababu umeonekana hauna msingi. Lakini hii yote inatokana na nini? Kwa sababu tumeona kwamba Roho wa Mungu lazima akae ndani yangu, ndio ule uweza, mamlaka, nguvu ambayo tumejifunza pale mwanzo itafanya kazi. Na tukaona ni jinsi gani huyu Balaamu pamoja na kwamba alikuwa mchawi, lakini ilipofika kwa ajili ya taifa lake ilibidi Roho wa Mungu amjie. Roho wa Mungu haogopi mchawi. Mtu ni muumba wake, muumbaji, uumbaji wake. Akaingia, akaja, akamfanya Balaamu, akafanya nini? Akabariki. Akabariki taifa lake na hakulaani. Sasa tahadhari imesemwa ni kwamba nafsi iwekewe tahadhari, kujihadhari kwamba nafsi zetu shetani asipate nafasi ya kuzishika, kwa sababu nafsi yangu isipokuwa kwenye eneo husika, hizi roho saba na jina lake Kristo aliwezi kukaa ndani yangu. Sasa hiyo ndio tahadhari ambayo tunayotakiwa kuwa nayo, kwamba nafsi yangu lazima ikae, iwe position kwenye right position ambayo ilitakiwa kuwa. Namna gani ndivyo ambavyo Roho wa Mungu aachilie majeshi yake yakae ndani yangu. Nikisema hivyo nina maana kwamba Mungu anatenda kupitia sisi ama anatenda ndani yetu, anafanya, lakini Roho wake lazima awepo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ndio, tunatafuta official visitation, utembeleo rasmi. Utembeleo rasmi unatokana na jinsi gani ya protocol ilivyo ya ufalme. Sasa protocol ya ufalme ndiyo hiyo. Ni kama vile rais anapoenda mahali, protocol ya ikulu ndio inayopanga. Kuna system already ambayo ipo. Watapita sijui na kina nani, itapigwa simu ya polisi, hivi hivyo, yani kunakuwa na vurugu nyingi tu, lakini limradi ile system inayotakiwa kufanyika imefanyika na rais amepita. Wako watakaopo kusimamisha magari barabarani, wako watakao kuweka clear njia. Yote hayo ni mtu anaachiliwa aweze kuingia, aweze kupita mahali hapo. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba tahadhari lazima iwepo kwa ajili ya kulinda nafsi yangu, kwa ajili ya kuiruhusu nafsi yangu yule mwovu adui shetani akaifanyia kazi, akaitumia. Sasa shetani ni mjanja, anajua nafsi ndio usukani. Akikamata nafsi yako ameupata mwili wako, kwa sababu nafsi itadirect mwili wako nini kinatakiwa kifanyike, na mwili wako, nafsi itadirect kulingana na roho gani inakaa ndani yako. Sasa shetani anajua kwamba akiweza kukamata nafsi akaidhoofisha, atawekeza ndani yako, na akiwekeza roho yake ndani yako ni rahisi kukamata. Mwisho unajikuta unaanza kusinzia kwenye masuala ya wokovu, kwenye masuala ya Mungu unasikia unasinzia kabisa, unasikia kama mwili mzito, unaona kama vile uwezi. Lakini kwenye masuala ya kawaida unakuta, wewe fikiria, mtu anaenda stadium kuangalia mpira. Sijaona mtu ameenda stadium akalala. Mimi siendagi, lakini sidhani kama yupo akaenda stadium kuangalia mpira alafu kamkuta yuko anazorota. Amna. Amelala, amna. Sasa kama mtu anaweza kwenda kukaa kuangalia mpira kwa masaa hayo, tena mtu analipa gharama, akiingia pale analipa hela ya tikiti, tena hapo ameshalipa hela ya nauli, hapo labda amelipa petrol, yani there's so many things.
ambayo zinafanyika ili huyu mtu aweze kukaa hapo, kwa sababu kuna grading pia, nimelipa nini ili nitakaa upande gani na kadhalika na kadhalika. Sasa kama kuna mambo yote hayo yanayofanyika kule, je, huku kwa nini inaonekana kwamba nafsi yangu inaweza ikawa anyhow, chochote tu unaweza ukakibeba ukakiingiza ndani ya nafsi yako? Hapana. Natakiwa ufahamu kabisa kwamba unachoingiza ndani ya nafsi yako ndio kinaenda kudetermine roho gani itakaa ndani yako, roho gani inakaa ndani yako. Kwa sababu unaweza ukawa roho ya Mungu amekaa ndani yako, alafu ukapokea sasa hivyo ukaokota okota unavyookota, mwisho ukajikuta ameondoka. Kwa hiyo tahadhari imetolewa kwa ajili ya nafsi, lazima tujihadhari na mwovu. Alisema jihadharini na mbwa mwitu, mko nje kuna mbwa, jihadharini na wao. Kwa hiyo maanake ni nini? Niwe macho. Maanake ni nini? Nichukue tahadhari juu ya maisha yangu, sio niishi tu kwa sababu niko duniani. No, I have to be sensitive with my life, kwamba nione maisha yangu yanabeba nini, maeneo gani sitakiwi kwenda, nani sitakiwi kufuatana naye, nini sitakiwi kufanya, nini natakiwa kufanya, wapi natakiwa kwenda. Then nifanye hayo, ni switch off huku kwenye don'ts, ni switch on huku ambapo kwenye like. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo tunayotakiwa kuichukua kwa ajili ya nafsi zetu. Lakini mbali na hayo, bado amesisitiza kwa mtazamo kwamba roho zetu ziweze kulindwa kwa bidii. Kwa nini anasema roho zetu zilindwe? Kwa sababu the moment nafsi yangu nimeacha kuichukulia tahadhari, roho yangu mlango wake uko wazi. Shetani anaweza akapenya, na akipenya kwenye roho, oh, ni kazi kuigeuza, kwa sababu ni mpaka msamaha na toba, msamaha wa toba. Kwa sababu kugeuza shetani nafsi ni kwa sababu kuna kitu kimefanyika ambacho ni kinyume na Mungu, ndio kinampa yeye access. Sasa kama nitampa nafasi mpaka kwenye roho, jamani, nishindwe kuilinda, achukue, hapana, hapana. Hivi ni vitu ambavyo ni sensitive kama ambavyo tumesema tulinde roho zetu. Tunashindwa kulinda roho zetu, tunampa shetani access. Anajaza mawazo mabaya kwenye nafsi zetu, roho zetu zinakuwa dhaifu, zinashindwa yani tunakuwa kama vile hatu, I don't know, sijui niseme vipi, lakini na tulinde roho zetu. Na kutokulinda roho kuna kuingiza kwenye utaratibu wa shetani, kuna kuondoa kwenye utaratibu wa Mungu, kuna kuingiza kwenye utaratibu wa shetani. Lakini mbali na hayo, usisahau, leo mtu anaingia kanisani, unakuta tena ibada inaendelea, mhubiri anahubiri, yeye yuko anachati ama anaangalia message, anasoma message. Huyo mtu kwani yupo hapo? Hayupo. Sasa huyo mtu akiondoka ana nini ndani yake? Hamna kitu, amesahau kila kitu. Na sasa tumeambiwa nini? Tusisahau. Tusisahau. Nisikilize, kikae ndani ya moyo wangu. Nikikiruhusu kikakaa ndani ya moyo wangu ndo hakiwezi kutoka. Sasa kama hakuna kitu kilichoko huko ndani yangu, ni kitu gani kinaenda kukaa? Kitu gani kinategemewa kuja kutoka wakati baadaye kwa ajili ya faida? Hiyo ndio tatizo ambalo tuliko nalo. Na sio hilo tu la kusahau, kama tulivyosema, yasiondoke. Kwa hiyo mimi nakuwa mlinzi wa kile ambacho kimeingizwa ndani yangu, nisiruhusu kikaondoka. Na mwisho, kinapokuwa ndani yangu kimehifadhiwa, ndipo nitaweza kuwajulisha uzao wangu. Leo baba na mama wameokoka, hatusemi kwamba walazimisha waokoke, hawasemi na watoto wao juu ya wokovu. Hata wanapowaleta kanisani, kama vile wanawaleta kanisani kwa sababu na wao wanakuja kanisani. Mtoto haelimishwi. Nafasi ya wewe kumwelimisha mtoto wako ni nje ya kanisani. Kuna watu wamechukua nafasi kwamba mwalimu wa mtoto wangu ni mwalimu wa Sunday school. Kama vile wazazi mwingine anachukua kwamba mwalimu wa mtoto wangu wa darasani yule anamfundisha kule. Atafeli maana kule ana watoto 100 darasani. Wewe wa kwako atapewa special care? No. Wewe ndio unatakiwa kuchukua sasa hii responsibility. Uone unafanya nini juu ya mtoto wako after class. Aidha utakaa naye wewe kama muda unakuruhusu, aidha utamtafutia mwalimu amcoach. Kuna zile hatua ambazo mtoto anahitaji kuzifahamu, ndipo zimwezeshe yeye sasa kufaulu kuingia anakotakiwa kuingia.
Sasa hayo ni katika kawaida, na katika wokovu hali kadhalika. Ndio hapo anasema kwamba jihadharini nafsi zenu, mkalinde roho zenu, na mkishalinda, mnapolinda roho zenu ndio mtaweza kuhifadhi, maana container sasa zina ulinzi, hakuna shetani anaweza akaiba. Ndipo sasa hutasahau, na kwa sababu hutasahau hayawezi kuondoka, na kwa sababu hayawezi kuondoka utaweza kuwafundisha watu wengine. Lakini leo tunaona kama vile wokovu umeibuka kutoka mahali. Hapana, wokovu ni lineage, ni mkondo unaotokana na hiyo ni building ambaye Mungu ameifanya strategically tokea kule mwanzo ili kufikisha hatua yake mahali tuliko na kuendelea mpaka katika uzima wa milele. Leo mtu anachukuliaje kwamba wokovu ni something from nowhere? Watu wana dini zao, wanafundisha watoto wao, wana madarasa yao kuhusu watoto wao. Sisi tuliookoka hatuna kitu. We mzazi uliookoka huna kitu cha kuzungumza na mtoto wako kuhusiana na Mungu. That is no. Sasa kama mimi sina kitu cha kuzungumza na watoto wangu kuhusu Mungu, nani ana kitu cha kuzungumza na watoto wangu? Ndio maana ulimwengu sasa unayo mambo mengi ya kuzungumza na wao. Kwa hiyo ulimwengu unawafundisha. Leo hivi, kesho nashangaa mtoto anakujia kwa staili fulani. Unashindwa kuelewa. Sasa wewe unaanza kubeba jukumu la kumuonya. Ulikuwa wapi? Ulitakiwa bebe jukumu la kumjulisha. Ulitakiwa bebe jukumu la kumfundisha. Lakini kwa sababu ndani yangu hata hicho ninachotakiwa kumfundisha hakipo, kwa hiyo nitamfundisha nini? Sasa hapa tunatakiwa tuvute soksi zetu, kwa sababu kuna kazi ambayo tunayo, tuna responsibility kwa ajili ya ndugu zetu, watoto wetu, taifa na kadhalika. Lakini katika yote ndipo hapo tunaona kwamba roho inalindwa kwa sababu ni makao. Lakini roho za watu wengi zimeharibiwa. Na kwa sababu zimeharibiwa, ina maana makao ya roho ya Mungu yameharibiwa. Na ndio maana inakuwa ngumu na inakuwa kuna shida kwa watu, baadhi ya watu fulani ambao tayari tunasema wameokoka, wanakuwa fensi zao zimetoboka toboka, ziko wazi, milango yao iko wazi. Ndio maana tunaona ndani ya makanisa yetu tuna shida. Lakini tutengeneze mazingira ya kuwafundisha waumini na wao waumini wasimame wafundishe watoto. Hiyo ni generation. Tunaona kwamba kuna Wahindi wanafanya biashara zao. Unakuta babu alianza, na nimeshatoa hata na mifano hiyo muda mrefu tu. Babu alianza kufanya, tena sio babu, ni babu wa mababu. Alianza biashara yake kama kawaida ndogo, lakini ikawa heritage na generation ya pili, ikawa hivyo na generation ya tatu, mpaka leo unakuta ni kitu kile kile kinafanyika, lakini kimepanuliwa kwa sababu ya technology. Lakini kilianzwa na mtu ambaye ndo alitakiwa kusimama katika jukumu hilo. Na kila kitu hapa kinaanza na mtu. Wewe unayekaa ukisema unasubiri mtu fulani atafanya, hakuna mtu mwingine, it's you. Carry that responsibility to your family. Carry that responsibility kwa watu wa nje. Beba hilo jukumu kwa familia na beba hilo jukumu kwa watu. Beba hilo jukumu kwa ulimwengu. Maana Yesu Kristo anatutazama sisi. Tusije tukaangalia tukaona kwamba maisha ni mazuri, lakini mwisho yakatukatikia ghafla. Sasa tumeweza kuangalia habari ya Roho wa Mungu anavyotenda kazi, na Roho wa Mungu anatenda kazi ndani yetu. Zile roho saba lazima zikae ndani yetu. Tunazungumza habari ya wokovu ulio hai, sio wokovu wa maneno. Wokovu wa maneno, hizo roho hazipo ndani. Ndio maana unakuta wakati fulani mtu anazungumza upuuzi kwa sababu hekima hayupo, maarifa hayapo. Kwa hiyo atatoa kutoka wapi? Na hekima ni yeye. Kwa hiyo mimi natakiwa kuchota kutoka kwenye kisima hicho. Na unakuta kwamba watu tumeokoka, tuna matusi ya nguoni, tunatukana, tuna maneno ya upuzi tunazungumza. Ni roho gani iko ndani yangu? Kwa hiyo hii ikatupe kutafuta na kujikagua, roho gani inakaa ndani yangu? Na ili nijue ni roho gani inakaa ndani yangu, kajiangalie wewe mwenyewe sasa. Chukua kioo ukajitazame. Kioo chako ni nini? Maisha yako. Kioo chako ni nini? Mwenendo wako. Kioo chako ni nini? Maneno ya kinywa chako. Kioo chako ni nini? Matendo ambayo tunaotenda, muonekano na kadhalika. Nichukue kioo hicho nikajitafute ili niweze kuona namna gani ambavyo roho Yupo ama ni namna gani ambavyo hayupo. Na kama hayupo basi ndo nitagundua, aha, ndio maana naenda varuvaru. Lakini sasa nimefanya maamuzi, nataka kusimama. Nataka kusimama nitembee na huyu Roho kwa sababu nataka kuyashuhudia matendo makuu. Kwa maana hiyo ndipo nitaanza, nitaomba rehema na nitaendelea na maisha nikiwa nimeanza upya naye, na maisha yangu hayatakuwa kama ilivyokuwa. Mungu ameahidi vitu vingi sana, ni vile muda haunitoshi wa kuweza kuyasema, lakini yeye anasema atakuwa pamoja nasi. Yeye kuwa pamoja nasi ni pale mahali viwekezo vyake vinakaa ndani yetu, kwa sababu nina uhai, Roho yake anakaa ndani yangu, nina uhai. Na uhai unaotokana na yeye basi utanipeleka kwenye uzima wa milele. Mungu atusaidie na Roho wa Mungu atusaidie tuweze kusimama na kuyatimiza haya. Basi kwa maneno haya machache ambayo Bwana amesema nasi leo kwa ajili ya roho zikaazo ndani yetu, mtu asije akakudanganya. Ni either roho ya shetani ama roho ya Mungu. Hizo roho mbili ndo zinakaa, na hao ndio key points ya zile roho zinazotenda kazi zitokazo katika ufalme huo ziweze kutenda kazi, ambazo zinakaa ndani yake na zile zinakaa mezani. Kwa mfano kama roho saba tumeona ziko mbele yake Kristo, zimekaa hapo, ziko kwa ajili ya utendaji. Sasa zile ni vitendea kazi ambavyo ndio Roho wa Mungu anavitumia ndani yetu, lakini majina yake yanatakiwa kae ndani yangu ili uweza wake na uwezo wa kifalme ukae ndani yangu. Ninapokaa hapa, na maana mimi niko kwenye ubalozi wa mbinguni na mimi ni raia wa mbinguni, na huo ubalozi sasa ina maana hiyo ni himaya ya Kingdom of God mahali popote nilipo. Sasa mahali nilipo, kwa sababu mimi ni zana ya ulimwengu wa rohoni, kwa maana ya Bwana, ufalme wa Mungu, ina maana hakuna kitu kitakachoweza kunizuia nisifanye mambo ya Mungu, kwa sababu Roho anakaa ndani yangu. Kwa hiyo hiyo ndio homework ambayo tunabaki nayo ya kuitafakari siku ya leo na kuweza kuona namna gani tunaweza tukakaa vizuri na Mungu. Tuondoke katika kimbia kimbia ambayo tunakimbizana nayo isiyokuwa na maana, to grow into maturity ya wokovu, alafu tumuone Mungu akiishi na sisi. Hatukuitiwa wokovu wa mahangaiko, tumeitiwa wokovu kuondolewa kwenye mahangaiko na kuingizwa kwenye utulivu, na lazima tukubali ili tuweze kukaa mahali hapo. Mungu atubariki. Wacha tuombe ili neema Mungu iweze kutosha katika haya. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi, asante kwa neno lako siku ya leo. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Umesema nasi tena kwa jinsi nyingine, nasi twajitisha chini ya mamlaka yako, tukiomba rehema zako na neema yako ikae pamoja nasi na nuru yako ikaangaze kwetu. Ni katika jina lako Kristo Yesu tunaomba mkono wako usioshindwa katika mapungufu yote tulio nayo, lakini bado Baba tunakuhitaji katika maisha yetu, na tunaomba neema yako ikatoshe kwetu. Katika jina lako Kristo tumeomba na kuamini, amen. Aliye dhaifu Bwana ukamuinue, aliyeshindwa Baba ukamwezeshe, na sote kwa pamoja ukatupe Roho wako akae, vitende kazi vyako vikakae ndani yetu, ili kwa utukufu wako neema yako iendelee kutosha. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.